Akamaliza na akakuwa tegi. So alikuwa anakaaga tu hapo nje yake. Anajua ni mwisho wa mwezi Eddie ako na kitu. Mamodo alianza kuheshimu hiyo raya.
After his head.
Mamodo alikuwa anamsalimia na heshima. Stanley. How are you doing, Stanley?
Kikulacho kinguoni mwako iga.
Juu anajua ikifika majioni jo hii raya. Hunting tu ni hapo kwa deputy head you guy.
Lakini hapo hiyo chuo iko na school bus.
Z. Hata Eddie hakuwa na ndaye.
Yeah.
Eddie si alikuwa anakuja na namba 9.
Yeah. Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Na kama kawaida lazima tuanze na the mental health era sio ya kawaida.
Mm-hmm.
Lakini hata kabla tuanze nayo jo, you guys jo umevaa Balenciaga.
You guy Balenciaga, you guy.
Mm-hmm.
Kuzuliona tumevaa sisi wote tumevaa kama soja, ukamua you have to stand out.
You guy Balenciaga, you guy.
Yeah, inasemanga shiaga.
Siaga.
Nishiaga.
Si siaga.
Ah, you guys, siaga wani kisiagi. You guy cheza chini. Siaga ni nguo.
Yeah.
Hey, you guy.
You guys jo, Januari unavaa Balenciaga jo,
Mm.
You guy, nataka kutesa mbaya.
kunaendaje jo?
Mm.
Unajua nikienda nataka club you guy. Na wanajua tu raia zingine zinamvaa casual pita huku. Wewe kuja Balenciaga.
Mr. Soft Life.
Soft life wanaielewa.
Eh.
You guy, alafu na represent ya Kanye West. Ndio ambassador wa hii.
Okay, lakini unajua vile Nairobi kunanyesha mvua, si ungevaa zile gumboots za Balenciaga.
Zi.
Hizo ndio unavaa, unatesa nazo.
Zi, hapo Kanye naye hatusikizani kwa gumboot.
Yeah. Yeah.
Sijui kama ni viatu ama ni gumboot, but I think ni njumu. Ni viatu ama ni gumboot? Ni njumu, ni malebo tu.
I don't know, zinakuwaga? Yeah, zinakuwaga tu malebo zingine za ajab. Yeah.
Mm.
Za ajabu ajabu.
Yeah, jo. So nakuwa unashindwa jo kwa nini jo tumevaa kisoja hivi? Ni vile tunataka kuremind watu kuwa maisha inaweza kuwa magumu. Lazima upigane na maisha.
Oh, mnapambana?
Lazima upambane na maisha.
Tunapambana na maisha.
Na raiyaa zina need kukumbushwa kupambana na maisha. Ni watu wale walipata school results.
Yeah.
So of course KCSE results zilitokea majuzi. Na kuna wase ziliendea vizuri na kuna watu ziliendea vibaya. Shout out kwa chuo yangu, at least tumeimprove jo. This year tumeimprove kidogo.
Mhm.
Yeah. So tumekuwa tukichoma picha kiasi, raiyaa zikaanza kusema kuanzia Griffin akufe hii shule siku hizi hakuna starehe yote ya kusoma kwa hii shule.
Mhm.
Lakini sasa this time jo tumechangamka kidogo.
Mm.
And that's good. Eh?
Griffin period imeisha.
Yeah jo. I guess nasikia. Kwa tumekuwa tukichomewa ati tuko tunapata leakage.
Eh.
Which leakage?
Hiyo guy mlikuwa mnapata, hiyo ni kitu siri inajulikana. Starehe.
Hii ni siri inajulikana nini?
Ilikuwa inajulikana Maina Wanjigi, you guy.
Inaitwa?
Mm.
Ilikuwa inajulikana Maina Wanjigi.
Eh.
Tukistarehe tukiwa form 3.
Mm.
Nasikia kama kuna vile unaweza ongea na mzazi ufanyie mtihani starehe. Naambia sasa nafanyaje mtihani starehe? Na ni mamode na watuambia, this is Maina Wanjigi.
Eh.
This is not Starehe Boys Center. Tunajua.
Nakumbusha kuna during nili KCSE kuna raia ilikuwa imekaa mbele yangu juu. Ya, kipepa imemlemea juu. Na ni history. Unajua ukilemewa na history ni serious.
Yeah.
Huyu wanaitangwa hasa ku invigilators.
Invigilators.
Aliniambia just help your brother.
Yeah.
Aliniambia hivyo.
Kwa KCSE.
KCSE.
Yeah, Israeli on like at this rate this guy will wait for me on the corner.
Aliniambia just help your brother.
Yeah.
You guy helped him. I helped him. Yeah.
Alitoka na?
I don't know.
Wewe mwenyewe ulitoka na nini?
Lakini hakutoka block. Mm.
Oh, he's still on the block, you get.
Yeah.
Yeah, so
Yeah.
Yeah.
kuna hiyo, so results zilitokea.
Uh-huh.
Kuna mse mmoja anaitwa Ali Nur Mohamed, nilifind aliweka a very interesting tweet. So inasemekana 48,174 students wale wali sit for KCSE walipata E. Walipata A. E for eggs.
Mm-hmm. At 100 and
4,174 walipata E.
4,000. Oh.
48,174
Hey, 48, you guy.
excellent.
walipata E. E for eggs.
You guy, hiyo ni Kasarani Stadium full.
Mm.
Hiyo ni a full Kasarani Stadium.
Kasarani 60,000.
Yeah, jo. Alafu sasa kuna shule moja inasemekana kwa nduru za kuaminika jo.
Uh-huh.
Kuna shule iko Mumias inasemekana kuwa these 174 people can be traced there. The other 48,000 we distribute in the other 47 counties. Eh? You see, jo, seko inaitwa Gabriel Isongo Secondary.
Mm-hmm.
Na inasemekana maparo walienda pale wakaangalia wall, wakashindwa kwani, yeah?
Mm.
Maparo wanashindwa kwani hii karatasi inaongea na sisi, inasema tu
Chenye walichoona.
Eh?
jo. The next thing ni principal jo akapatikana jo kwa ofisi jo akikunywa chai.
Eh. Mm.
Mm.
He did not finish that cup of tea jo.
Eh.
Raha ilishikwa ikarushwa nje.
Eh, akona bahati kako hai.
Yeah.
Juu hasira ziko juu, you guy. Imagine umelipa fees and then usisahau mtoi bado ufukuzwa chuo kwa hujalipa.
Yeah.
So jua watoi bado ufukuzwa.
Yeah.
Mhm.
Raha iko home. Sasa umekufukuza tena school fees haina shida. Wacha tutaonana ukimaliza form 4 kama mzazi.
Yeah. Yeah.
So ameweka hizo hasira all this time.
Mm.
And then ukam upate mtoi wako ako na E, mtoi wa E anako na E, mtoi wangu ako na E.
Mseme hivyo.
So wazazi wanaanza hapana, hii si shida, hii si shida ya watoto, hii ni shida ya mwalimu mkuu.
Eh.
Sio kaidi kamejifungia mlango.
Mm.
Eh.
Sikumaliza chai tu huko, hatutoki hapo.
Wewe ni conman. Eh.
Utarudisha fees wewe, maliza chai.
Eh.
Napiga kwa neki napata ni mteja. Iko huko Western namna gani?
Mm.
Weza ongea na huyu minister wa education kumeharibika. And then unajua bado kuna zile zitoka fake, you guy.
Mm.
Mm.
Mm. But wazazi, you guy, wanakulaga moto hiyo design.
Yeah. Mm. Lakini unajua wako within their rights. 'Cause you guy leo ukiamka, uamke tu umestretch uko like, let me go and sit for the exam.
Hey. Mm. Mm.
Mm.
Uingie tu pale, ulizwe what is the capital city of Nairobi?
Mm. Mm.
Uandike
Gither.
Ian Thiong'o.
Mm.
Zi, uandike tu Ian Thiong'o.
Oh. Yeah.
When Moi left, in which year did Moi die?
Mm.
Francis Kibe. In whatever, ne. Mwafrika. You still utatoka na E bado.
Mm.
Mm.
Ile ukiandika like the most ridiculous answer, utatoka na E.
Mm. Mm.
So utaendaje chuo 4 years umelipia raiyaa fee na itoke na E?
Mm.
Ama mode jo aizi.
Mm. Ati nothing. Hakuna kitu amesoma 4 years.
Yeah.
Ah.
Mm.
Alafu sasa unacheki apart from maparo, you guy kuna raya za bodaboda pia
Mm-hmm.
Mm.
Mm.
za kutoka Gabriel Isongo ziliingia huko ndani.
Eh, eh,
Hizo ndo zilisaidia jo kumsukuma. Cheki kile alikuwa anasukumwa jo.
Eh?
Alikuwa anasukumwa jo bila, yeah.
alumni, eh?
Eh.
Cheki kile alikuwa anasukumwa jo anatolewa.
Eh? Eh? Si hizo saa ndio zile reoga zinalaumu chuo.
Yeah.
Mm. Yeye pia alisomea hapo na akatoka na hii. So anaingia na zile hasira za unajua ningesomea Starehe ningepata marks mzuri, lakini huyu jamaa headmaster ndiye alileta hapa shida.
Yeah. Mm.
Toa mtu nje.
Eh.
Kaedi nao kako. Sasa kama wazazi ndio wajinga kuliko watoto, mnalaumu shule kani? Edi anaanza kuhoji maparo.
Eh. Na si pia raia lazima iulizwe, ungesomeaje Starehe na ukajipata Gabriel Isongo hivi?
We, eh? Eh? Eh?
Juu unapata
Ay, ay, ay.
Mm.
unaweza get hiyo chuo, of course.
Mm.
Unajua, I think ilikuwa ni first choice during school selection.
Yeah. You guy Gabriel Isongo hawezi kuwa fast. Yo, kuna zile chuo.
So unajua zi
Sasa kuna kuanga tu na chuo iko tu hapo ile like by the
Eh?
kwa
time unakuja.
Eh?
By the time unakuja hata principal.
eh.
Hata anaga shughuli. Anajua huyu amekuja kutafuta certificate. Hakuwa akisema nilifanya form 4. You guy ushaisikia Gabriel Isongo
Yeah, so,
Ay.
before today?
Hmm?
unajua according to sijaisikia,
Mm. Yes, unaona?
Eh.
but kuna there are very many Isongos.
Mm.
Yeah.
Unapata these are village schools.
Yeah.
Chuo hiyo chuo ifai kukataa.
Mm.
Unajua ifai kukataliwa chuo high school.
Yeah, najua. Mm.
Chuo yako ya mtaani ifai kukataa, hata ukose kuitwa sijui district school sijui nini, hiyo yenye iko karibu na wewe is supposed to admit you.
Mm. Mm.
Na hiyo ndio uchukuaga zile wale students wenye wako na so
Mm.
Mm.
80 out of 500 you get 120.
Yeah. Mm.
So that AD alikuwa anajua chenye ana deal na.
Eh.
Mm.
So we unaweza enda ku spend all your energy ya ku nini, ya kutry kufunza wasee 4 years kitu akushika 8 years akuwa prime.
Mm.
You guy kwenda huko you guy. Lazima kuwe na difference.
I'm just asking.
Si ndio? We Rapture. Lazima kuwe na difference.
Lazima upate, lazima atoke hata kama ni kadi.
Yeah, jo.
Hakuwezi kosa kadi.
'Cause hakuna ka bila kusoma ila yeye itapata E.
Mm.
Imelipa 4 years bado inatoka na E.
Mm.
You guy anaweza tokea kwa hiyo shule niko ili ujinga gani bwana? Mwalimu mkuu atoke nje. Nataka kumalizana yeye. Hapo unajua mwalimu mkuu ametokea iko na miraba minne. Niko ah. Najua pia sisi
Eh.
Sisi hatukuwa tunashika.
education.
Eh.
Yeah. Niko education is not a must. You see these things.
Eh.
We just talk, we just talk.
Hiyo ndio time unapata budako anakuwa nao. Mtoto ndio mjinga, nafikiria ni mwalimu.
Ai, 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 ai.
Lakini unajua mode akiwa mdogo.
Eh.
Kwa hiyo raya Gabriel Isongo, je kwa raya ndogo, je kile ilitolewa.
Mm. Eh.
Yeah, jo.
Yeah, ikiwa ni modezi fight back.
Yeah, alafu napata.
Inafaa maedi waanze kukula gym, you guy.
Yeah.
Inafaa hedi wa hiyo chuo aende kwa hiyo gym iko nearest hapo.
Gabriel Isongo.
Aenroll hapo hivyo, eh. Aanze kuenda na kabaga asubuhi. Nimeanza mazoezi, mwenye anataka kuja shule. 2024 na wangoja ofisi. You guy anapita hapo na raia za bodaboda ziko, wache watoto waanguke ndio utajua.
Ay, ay, ay. So,
Inafaa enroll you guy.
so Prince akisikia tu neck, anashtuka tu.
Yeah. Yeah, ni protect nile utang.
Alafu hapana, hapana, alafu ni exams.
Protect your neck you get.
Oh.
Yes.
But hiyo story ya maedi you guy, kuwatakiwa na raia za kawaida. Inafaa makara waingililie kati. Juu maparo akianza kutoa hasira na mamode, unaona katanukia mamode.
Yeah.
Sababu itafika mahali mtu ile subject amefail ndio maparo anakujia. Nasema hesabu si ndio ameanguka. Si tunajua mwalimu wa hesabu mahali anakunywanga pombe, tumkute hapo. Unajua mamode wa maths sijui ni kwa nini.
Yeah.
Most of them wanga tu ni walevi you guy.
Eh.
Raia inakutoa inakunywa pombe. Wewe unakunywa pombe leo kufunza. Inaamsha.
Watoto ni wajinga.
You guy.
Kuna beshte yangu alikuwaga nini, mode chuo ya Masaini.
So,
Ala ni boys tu mtaa, but aliitisha transfer. Alikuwa niambia hawa Masai wachezi cho. Hawachezi. The fact that wanakam wanalipa tu exam, wakiseparate na do wanangoja results.
Yeah. Oh.
Yes, so long as unajua saa hizo chuo wako na sijui midterm exams na nini, na unajua maybe gava ija provide enough materials for that.
Yeah.
So unapata it's either wanafanya opener na closing. So but the fact that unataka kuwa train, usiogope nini, mnaambia hey, ni aje mkatoa mbao mbao mbao, tunaweza print exam tukishikana na primo zingine ziko area.
Oh.
Unaona? Yuki wakilitoa hiyo mbao, walikuwa na expect mtu huyu ana pass.
Oh.
Jua meli? Alikuwa niambia hakuwa anaonekana kwa market jo. Time ya results alikuwa anaendewa, alikuwa anamkuta hapo hivyo kwa hoteli jo.
Yeah. Yeah, huwezi hata jivinjari.
Ati, Mr. Nani, unafanya hapa na nini? Wala wasichana wanaanguka kwa class. Wewe uko hapa. Ilikuwa ni noma jo.
Inafaa kuwa hivyo. You guy, mimi nafikiria inafaa kuwa hivyo. Kitu kama Gabriel, yeah, Gabriel Isongo.
Mnakuta mode.
Inafaa kuwa watoto wamefail. Okay, so mwalimu tuambie, ulikuwa unawachapa? Yes. Tulikuwa tunakulipa? Yes. Tulikuwa tuna nini? Yes. Shika desk. Kwa maparo jo anakuja. Headmaster iko hapo, iko, yeah. Because inamekaje sense?
Alafu unajua since ni ocha, I just hope huyu mode ana shamba iko na kitu kama miwa.
Yeah.
Unajua raya zinaweza kuja zivune, zikauze you guy.
Yeah. Because we try kumagine kama alikuwa anafukuzaga watu hivi ulikuwa unasema.
Raya ziko Juu ya school fees.
Unafukuza mtoi juu ya school. Alafu mtoi wako juu ametokea na E jo.
Alafu watu wakuja kwa shake wanajua imenawiri and then ni western. Hiyo tu ndo shake iko na miwa.
Yeah.
Raya ziko, tutakubali hiyo maneno. Toa hiyo miwa tukauze, raya zinarudisha school fees. So unajua nai unaweza kuwa watu, nai pia raya zinaweza chukua ndaa yako, unajua raya za nai, lakini nai sidhani kama tumefika hapo.
Yeah.
Sidhani kama tumefika kuattack mamode.
Lakini mwalimu wa maths, I think vile saizi mwalimu wa maths amekuwa attacked for no reason. Kwa mwalimu wa maths vile Ira alisema lazima uende tu gym, you get. Unaenda pale unaambia parents kujeni moja moja, tuongea vizuri.
Mm.
Lalisha.
Angles.
Yeah.
Fun.
Unaseti parent chini alafu sasa unambongesha.
Yeah, angles in real life.
Yeah. Ambapo knockout. You get.
Eh?
Una nini?
Eh.
Akishaamka unaambia ukiamka, kumbuka mtoto ni mjinga juu mzazi ni mjinga. Sasa yeah, tumesikizana.
Mm.
Because otherwise inakuwa ni too much.
You guys sasa anaweza enda gym and then maalum na wale wako kwa boda boda. You guys wako physically fit, Wameshika bodaboda vilivyo.
Yeah.
Wanaambia maliza mazoezi. Hata unangoja nje ya gym. Wacheni amalize mazoezi. Asiseme hatutukufanya afanye mazoezi.
Mi saa mi naweza kuwa the Avenger jo. Rapture vile wanasema hivyo. Sana take out the boda bodas one by one. Raya boda inakaa hey. Aja boda waka very dangerous form of transportation.
Yeah.
But still history ya nini ya results ikitrend, immediately after another photo ikaanza kutrend. Photo ilikuwa na trend ni ya mtoi akidropiwa chuo St Andrews Turi.
Mm-hmm.
So mtoi alikuwa anadropiwa chuo na helicopter. Kwa wase wajui, hajaisikia juu ya St Andrews Turi jo. Endeni mtafuta jo, ni episode ya Matrax iko nene.
Mm-hmm. Mm.
Tulibonga juu ya hiyo chuo.
Yeah.
So ukitaka kujua vile sinyiti rada juu ya hii chuo, I remember tukidiscuss hii story na Ian na Rapture. So nikauliza, oh, ni chuo gani tena wagakali? Kabla Ian aseme jo Brookhouse, jo nilikuwa nishasema Brookside jo, you get.
Oh.
Au hizi raya siku notice. I could notice you guys said Brookside. Nikasema, you guys nilisema
Walisema Brookside.
You get maziwa nyayo
Brookside.
Hakuna chuo inaitwa Brookside?
inaku affect you get.
Hakuna jo, ni Brookhouse jo.
Oh. Oh, Brookhouse.
You get maziwa nyayo inaku affect you get.
You guy ni vile it goes.
Kisikia tu choo kumka maziwa. Uh-huh.
You guy, the closest I ever went next to such a school, you guy, ni kukaa na Matrax hapa jo.
Oh yeah.
Yeah, so lazima uelewe.
You got to sikuwa najua ina exist.
Inaitwa Nturi.
Yeah, kuna Andrew Turi. Hata hatujui Andrew Turi ni nani, lakini kile tunajua ni Andrew Turi was a successful man.
Oh.
No, actually.
Gabriel Isongo. You guy, Gabriel Isongo, you guy. You guy, niko sure Gabriel Isongo yuko kwa grave, yuko zile za wakiita shule jina yangu walikuwa nafikiria nini? Yeah, jo.
Turi, actually Turi, the area is just before you get to Molo. Kutoka kwa kina Gathemia, Senior Bagon, Turi, then Molo.
Yeah. You guy, it's an area named after Andrew Turi. How do you know? Si ndio, Rapture?
Yeah.
Kwa nini aitwe Andrew? Yeah, ushaisikia Ian Kabete? Yeah, acha mambo mingi. Yeah. Yeah, ni it's the area that's named after this dude.
Ni Turi. Na Turi basi alikuwa mtu wa maana sana because pia mimi nilisoma kwa jina, kwa chuo iko na jina ya mtu, but tulianguka you guys.
Oh.
We saw outside.
Yeah. Maina Wanjigi.
I think si tulikuwa kwa Maina Wanjigi. Tulikuwa very unsuccessful, but mtoi wa Maina Wanjigi alikuwa very successful. You guys.
Mnaonaga Jimmy mnakula moto.
Tunaona Jimmy tuko huyu jamaa baba yake alikula school fees.
Yaani, hakuwahi tokea hata siku moja.
Hakuwahi tokea you guy.
Yeah.
Lakini tulikuwa tunamcheki kwa news jo. Alikuwa kabuda kafupi juu all the time kana mingle with
Mi nauliza jo, Jimmy Wanjigi hakuwahi tokea tu kwa shule ya budake ku.
Ah, man.
You guy hata sijui kama anajua hiyo chuo.
Ige aliambiwa asiende.
Sijui kama anajua hiyo chuo ina exist.
Ilikuwa tu hizi raya zilikuwa tu ni.
Niko sure kabisa hiyo raya ile siku utamuoji. Muulize kama anajua chuo inaitwa Maina Wanjigi, niko sure ajui.
Ige hataki kutentiwa jina leo.
Yeah. Yeah, jo. Yeah, Ian.
You can I think hata kwao ukiongea about that school unakuwa fired kama wewe ni squatter huko.
Yeah, utapata tu wamekaa chini, cheki. Wamekaa chini wana balance out. Okay, so our business is making profit. Okay. So which one is this one? MW school. Oh, Maina Wanjigi. Okay, is it did it make any profit? Alafu unajua anatolewa gani? It's barely surviving. So why? The parents don't even pay school fees in time. Unajua hivyo? You guys Rapture pia tunasahau. Chuo kaa kina Maina Wanjigi ni chuo maparo pia walipagi fee in time. So hata moda iko inspired. You get. Aje hivyo here. Moda anakuja zile za naenda kufundisha nini hizi raya.
Si hawa.
Kama ile siku yenye yuga anakuambia kulibiwa flag. Niko sure labda hizo raya ziliambiwa there is no flag in this.
Hey, you're teaching students who stole a flag. You get. They're like, where do you start from? Yes. So,
Juu, this is the same school, sorry. This is the same school ya Rapture ilikuwa niambia. Even the teachers ati walikuwa too afraid kufukuza raya.
Yeah. Yeah, because itakungoja nje ya gate.
Yeah, hatujui budake ni nani cho. Yeah.
Wa budake nza kwa ni tegi.
Hata mabro.
Ati
Kuna raia ilikuwa inaitwa Diki. Bro yake alikuwa anaitwa Stano. Alikuwa amemaliza form 4 tukiwa form 1. Alafu akakuwa tegi sich.
Yeah. Yeah.
So alikuwa anasanyia mpaka mamode wa Maina Wanjigi.
Yeah. You turned me into this. Unajua hivyo?
Japo ni washika mwalimu wa maths. Mwalimu wa maths hapa ni wapi? Mwalimu wa maths hapa ni wapi?
You shouldn't be ashamed of what you've created.
Yeah.
Okay.
Mwambia tu zile za ningepita maths.
Alikuwa anaibia mamode. Mode yako Stanley, what is wrong Stanley?
I was your teacher.
You're holding on too tight.
You guy serious you guy.
Na iko inapata maths.
You guy ilikuwa inaibia mamode. Unajua alikuwa anaishi karibu, walikuwa ni zile raya ni kama vile Polosa alikuwa anaishi karibu na St. Bridget na wanasomea hapo.
Okay.
Yeah.
So hiyo raya ilikuwa inaishi tu hapo nje ya chuo. So akamaliza na akakuwa tegi. So alikuwa anakaaga tu hapo nje yake. Anajua ni mwisho wa mwezi Edi ako na kitu. Mamode walianza kuheshimu hiyo raya.
Under his head.
Mamode walikuwa wanamsalimia na heshima. Stanley, how are you doing Stanley?
Kikulacho kinguoni mwako iga.
Juu anajua ikifika majioni jo hii raya. Hunting tu ni hapo kwa deputy head you guys.
Lakini hapo hiyo chuo iko na school bus.
Z. Hata Edi hakuwa na ndaye.
Yeah.
Edi si alikuwa anakuja na namba 9.
Yeah. Yenyewe kuja na kuzio.
You guy, Edi alikuwa anakuja akisikiza real hip hop you guys.
Yeah. Cause Racha, miaje kile naweza do. Naweza do hivi mimi. Naweza kuwa zile za now teachers, let's have a meeting. Every end month. Kila mtu anatoa 100 100, tunachukua matatu. Inakuja inachukua ndani, inatoa. Ian, unatolewa jo na matrijo. Una tu Stanley kwa hapo nje iko like. Because how?
Okay. Unaweza board Matt na Stanley.
Yeah. Lakini unajua at least mkiwa hapo nyi wote mnaweza discipline Stanley you guy.
Hiyo
Mnaweza amua juu Stanley. Hautuachi hivi. You get, mnakuwa the first teachers to mob justice a student. You get. Jo, 'cause wa.
Alafu hiyo chuo ilikuwa place ingine strategic gereza, najua Maina Wanjigi. Iko mwisho wa 4th Street, mwisho kabisa kwa fence ya Air Force. So place yenye mnaenda mpaka mnaanza kwenda kwa giza you guy. So unajua sisi tulikuwa tunatoaga tuition. So ule mode mwenye anafanya tuition unajua anatoka kama kagiza kaenda kuingia around 6 you guy.
Yeah, yeah.
Inabidi ameingia Air Force you guy, amepitia Air Force.
So you guys, let me get this right. Mko mnatoa tuition na bado mna fail.
Eh? Eh, tulikuwa tunatoa tuition na bado mna fail.
Yeah, you guy. See, hapo Stanley was doing a good job, you guy.
Mm.
Yeah.
Si paro akiwa fiti you guy. Tulikuwa nalipa tuition. Si kila mwanafunzi.
Yeah.
Wale tu maparo wanajieza kidogo. Unaongeza ka kitu juu, mtu yeye anabaki baka from around 5 mpaka around 6:30.
Na walikuwa na pass.
Hmm?
Walikuwa na baki, walikuwa na pass.
You guys walikuwa wanapata ka D. Si D ni pass mark hapo.
Okay.
Mm.
Hmm?
You guy.
D ni pass mark moja inaweza mbaya. Because raya zingine jo ni E.
You guy.
Kama hiyo raya inaitwa Stano. So je kukujia results. Na iko tu hapo nje ya chuo.
Yeah.
Inauliza mbona hujaendea results? Kumbe inajua.
Yeah.
Anajua ni hii jo. Kuna raya ziliona then wakapitia hapo kwao nje. Stano mpata kai utaenda kuchukulia.
If I'm standing, I'm taking it personally. Kuna vile nitakuja class yako for 4 years na nitoke na E.
Eh? Mm.
You guy, the mistake is you, not me, you guy.
Eh.
Actually na try ku Google
Tunamalizana tu.
Mm.
nini what school motto ilikuwa
Hata siwezi kumbuka.
aina juu naangalia sicheki.
Mm.
School motto yenyu ilikuwa?
Effort unending.
Mm.
Oh, effort and learning.
Mm.
Okay. Yeah.
That's also one thing na hizi machuo zenye unaweza jua chuo ifanyi poa ukiingia tu kwa complex.
Yeah, yeah.
Kama kuna chuo fulani iliishiaga around hapo kwa wedding fulani, alafu ilikuwa the reception ilikuwa kwa hiyo chuo, baadaye perform. Education is the future.
Mm.
Unapatana na post moja, mkisonga mbele mnaona just remember you are here to learn.
Mm.
Yeah. Yani wanatry kukuonyesha. You guys say ya Maina Wanjigi, I think.
Your business here is learning. Nimeangalia, I'm trying to Google juchuo
Nakwambia ya Maina Wanjigi, Rapture. Tukua tu bora uhai, you guys. Lakini yeah,
Bora uhai. Hata nakumbuka
Chunga stano.
yeah.
kulikuwa na miti fulani.
Sikuwa stano.
Hiyo miti ilikuwa kwa uwanja huko. I think ni deputy head ndiye aliandika ile botanical name you guy. Na ikapigiliwa kwa mbao ikabandikwa. Walipata imeng'olewa jo. Iling'oa tu hiyo botanical name ya hiyo miti. Na ikiana na hiyo mbao sijui from nowhere. Sasa hadi kwa parade anasema Who took the nini, the plywood from that tree jo, you guy?
Mm. Mm. Mm.
Raya zilitoa tu hiyo botanical name, you guy.
Mm.
Na ilikuwa ni ya kutufunza.
You guys, Rapture.
Ama moto ni siku 5.
Eh?
Yeah?
Eh?
Rapture.
Eh?
Wacha tu tutumia hii opportunity kusema you've been through a lot. You guys
Eh?
Eh.
Eh.
keep hanging in there.
Lakini si hatukuvunja edi. Na vile si tulidunda.
Mm.
Hatukuvunja edi.
Alafu of course UK, kabla to move on to shule za kibabi, lazima tukuulize homework imekuwa mnafanyaje?
Oh, Maina Wanjigi. You guy hakukuwa na homework.
Kwani hakuna homework?
You guy hakukuwa na homework, Maina Wanjigi.
Yeah.
Si unajua zile raya mob zilikuwa zimetoka from poverty ya gwani, you guy. So excuse zilikuwa hakukuwa na mafuta ya taa, sasa ulikuwa unataka tufanye aje? So mode anabaki anavunja watu. Sasa unajua inakaa ni kaa ako na beef na your family. Si
Si wewe. Because anakujudge because of poverty.
You guy anakuja sababu ya poverty. Unasikia kijana mwingine amekuja ametoka Kiamaiko. Sisi nyumba yetu ilichomeka jana usiku. Ulikuwa unataka nifanyie wapi?
Mm.
Mode, Raia ina uniform.
Hata raia hata ina uniform.
Inauliza mode, ulikuwa unataka nifanyie wapi?
Mm.
Ulikuwa unataka nifanyie wapi? Sasa mode ndiye anauliza maswali.
Yeah. You guy lakini.
Raya zilikuwa mpaka zingine zinafukuzwa nje sababu ya domestic violence.
But you guy bado na insist. Me Stanley ana insist the only way kudeal na yeye ilikuwa sasa when we are paid. Unachikile matri moja alikuja nayo.
Yeah. Yeah.
You guy unaongelea namba 9. Ile moja alikuja nayo akiingia gangsters make the world go round.
Abatisa.
Hiyo time yetu you guy nakumbuka around 98 97.
Tere. Eh.
Yeah, nakumbuka.
Mm.
Hiyo ngoma ilikuwa imeshika.
Kumbuka ilikuwa
Ungeikosa kwa namba 9.
Mm.
So moja alikuwa anafaa kuja hivyo alafu anaambia conductor, punguza volume. Leo jioni tunalipwa mshahara, kuja tuchukue. Sawa. Kuna kijana anaitwa Stanley atatumaliza.
Mm.
Yeah, then wanatokea wanachukua, alafu unaenda hapo kama mode, wewe ni headmaster, unaambia like we have a staff, let's meet in the staff room, let's talk.
Mm.
Unaambia vile sisi hufundisha wanafunzi, umoja ni nguvu.
Mm.
Tukitaka tushindane na Stanley lazima tushikane.
Stanley.
You guys, Stanley anaona mkipita kwa hiyo time unakuwa unajua Stanley ni gangster.
Mm.
Unaambia nani, cheza ile gangsters make the world go round.
Mm.
Stanley yuko hapo yuko. Yeah, but hey, you guy mlikapitia.
Hiyo tulikapitia mamode, wacha ni shout out moja wazimu.
Yeah.
Mamode wanafundisha machuo zenye ni riski. Haja atuchukuliage serious you guy. Mamode wanafundisha thugs. Mode anajua tu huyu ni mwizi lakini unampatia
Bado hata kumfundisha algebra.
Unajua kuna vile mode anaweza angalia ni tu huyu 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 no matter what I do.
Eh? Rapture. Mode ni mwizi anataka kumfundisha algebra, eh? This dude would rather look at Aggie's bra, you guy.
You guy kulikuwa na makesi.
Mm.
Kulikuwa na makesi hapo kwa Wochi.
Mm.
Wochi hapo unajua kuna watu wamekuja kuulizia huyu kijana kama anasoma hii shule.
Eh.
Ati anatafutwa na polisi.
So Wochi alikuwa na instructions gani? Alikuwa na fuck snitch.
Zi.
Alikuwa anasema mtu haiko.
Msee hafai kuingia daro, eh?
Oh, okay.
Si alikuwa anakuja na kushow. Anakuja na kushow tu privately tu anakuambia, hey, habari bwana Ian.
Unatafutwa.
Kuna watu wamekuja hapa kuulizia na wamekuja mpaka na picha.
Mhm.
Unajua kulikuwa hakuna social media.
Yeah.
So physical photos ndio zilikuwa zinatumika. Wamekuja kuulizia kama huyu kijana ni kweli anasoma hapa. Sababu wako na kesi ya wizi.
Mm. Wizi wa mabavu.
So kuna siku raia iko absent jiko kwa koti.
Eh.
You guy rem mlikuwa nayo chuo asubuhi saa 8 haiko. Unashinda iko wapi? Kumbe iko exile.
Nilikuwa nafikia timu enda mention. Inapatana pale high court imeenda na uniform ya student iko, as you can see I'm a student.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So but vile pia kuna hii picha ilikuwa na trend last week. Picha ilikuwa juu ya St Andrews Turi. Na St Andrews Turi kwa wase waijui ni chuo fulani tulimention vile tulikuwa na Matrax. Matrax aliendaga hiyo chuo. Hiyo chuo tu watu wanadropiwa na helicopter. Unajua, like on the opening day.
Yeah, Joe.
Na hii kitu ikafanya nika realize one of the things that we never talk about enough.
Mm. Mhm.
Depending on your social class, education inakuwaga approached in very different ways.
Mm.
If you're coming from a rich family, you go to school for knowledge. Unajua, you want knowledge.
Mm. Yeah.
Unaulizwa pale like, what are the laws of gravity? 'Cause the laws of gravity, unacheki, because unataka knowledge. But if you come from a poor neighborhood, education is a tool. And this is the tool and it's a weapon.
Yeah. Ni chombo.
You get? Sikia hiyo?
Mm.
Education is a weapon.
Mm.
Cannot come from a poor neighborhood, and this is the weapon to fight poverty. Now, apart from education, education pia ni strategy. It's your last line of defense. You get poverty imekam, uko like, I need to stop. I need to stop this, you get.
Yeah.
Eh, eh, eh.
Yeah, that's why ikakikwendea vibaya, unakuwa kaa Stanley, unanyonga mwalimu.
Unanyonga.
Why didn't you teach me
Yeah.
Yeah.
As in, and used to use, different methods za kusoak in education.
how to stop this beast? Yeah.
Ama mko mnaeka miguu kwa bucket, you can.
Yeah. Yeah, you get, 'cause lazima jo. It's either that or poverty.
Oh. Oh, kuna raia inaitwa Joji ilikuwa inafanya hivyo.
Yeah.
Kuna raia inaitwa Joji, manzi ilikuwa inadu hivyo. Alafu ilikuwa inauma nje jo. Ilikuwa inauma outside you guy.
Hii sasa ni kuonea nani?
Lakini alikuwaga ako serious na education. Alikuwa anaendaga preps zote, anatoka last. Hii raia ilikuwa inaamka around kitu kaa 4. You guy.
Na bado ingi.
Ilikuwa inaenda daro na blanketi. Mnaona raia iko na blanketi iko juu.
Guys.
Yeah, kulikuwa kosagi raia kaa hizo chuo.
Joji. Kwanza Joji.
Hayakosagi.
Joji.
Joji, wherever you are.
Joji, big up yourself. By the way, bado ni best yangu mpaka wa leo.
I hope I'll make it. Yeah.
Hata hiyo nivutia waya. Big up yourself, Joji.
Yaani alafu namchomea hivyo.
Si mchomei na ubaya. Ni vile hii raya bado ni hard working mpaka leo. Bado waga inaamka hiyo time ya 4 ikienda kazi.
Okay. Ah, that's good, that's good.
So iliokolea hiyo kuamka mapema.
So you guy, wacheni tubonge juu ya St Andrews kidogo. So inaitwa St Andrews Turi is totally unique in terms of the beauty and space available.
It's good.
The 450 acres is made up of school buildings, boarding houses, gardens, state-of-the-art sports, arts facilities, sport pitches, a riding school, and paddocks. Si padlocks. Unajua wenye ni padlocks, you get.
Oh, padlocks, yeah. Hiyo paddocks ni nini?
Yeah, hii ni paddocks.
Padlocks ni?
Paddocks ni kama like designated areas, like vitu zimetengenezwa in specific shapes.
Yeah.
Like it's, I don't know. Yeah. Sikia. Forest areas, nature trails, low ropes, A reservoir and a private airstrip. Yani mo Paro is a land.
Yeah. Hiyo ni chuo.
You guys, Paro.
Hakuna mahali wametaja about masomo.
Yes, skiza. Paro anaweza land. Yeah, unajua zetu, if you had your parent landed, ni ngumi ndio ilimleta. Alileta ujinga. Mtoto amefail and then your parent landed.
Kama landa kwa nje ya gate.
So hiyo airstrip ni airstrip, si ati ni ya ndege ndege, si ati helicopter.
Yes. Ya ndege pia. Alafu
What?
You guys.
inasema, skizeni cho.
You guys, jo.
Rapture, wildlife is encouraged at the school and we have the pleasure of sharing our school estate with duiker. Unajua duiker ni nini?
Zi.
White-tailed mongoose. Ushaona mongoose?
Hizo you guys are nini?
Colobus monkeys, Cape hare, and countless species of bird life, including Hadeda ibis, crested crane, kite, cascade hornbill, bronzed sunbird, ring-eyed flycatcher, and augur buzzard.
Ati? Hiyo nani?
Wewe ushasikia augur buzzard? Okay. Nikianza kusoma hii kitu sikuwa nafikiri itakuwa refu hivi.
You guys tuendelee.
Engage me. As a round square school. Mchiki round square, confusing. You get confusing for poverty dudes. Ukiingia pale unashindwa weka.
You guy, round square ni gani jo?
You guys ni kizunguzungu, you guy.
You get, ninakwambia ukiingia pale unashindwa, where should I steal?
You guy ni square ama ni round? Eh?
It's round and it's square.
You guy.
You get.
Nakwambia ni kizunguzungu direct, you guy.
Yeah. So sikia hiyo.
Ay.
As a round square school, we are committed to protecting and nurturing the beautiful environment around us. We have a number of student-led environmental groups who work with the estate team to manage and address environmental issues. In the past, they have looked at recycling, education on biodiversity, sustainable sources of energy, and indigenous forest. Hiyo ni about the school.
Yeah.
Hakuna hata vile umesema, hakuna education.
Hakuna.
Ni about the school.
Hawajaguzia masomo.
Yes. Afterwards sasa, hatutamaliza yote, lakini afterwards sasa ndio inakuja educational philosophy.
Masikia? Si educational motto, hii yenyewe ni motto.
Ah, sio school motto.
You guy ni philosophy.
You guy wana school motto.
Yeah.
So hii siendi kuwa nini, wacha tusome tu kidogo. The educational philosophy of St. Andrew's School, Turi neighborhood, as this dude said, focuses on creating independent learners. We have high academic expectations of the pupils who are given opportunities to lead and achieve in different areas of learning. We endeavor to send out to the world well-rounded individuals. Students are expected to put as much effort into their curricular activities as they do academics. Well-rounded individuals. Dude, are you well-rounded?
You guy zi.
Just gets
So the
Sina hiyo shape.
rounded up.
only well-rounded dude alitoka nini? Hii place inaitwa nini?
Maina.
Maina Wanjigi is a fat dude, eh?
Ama wenye walikuwa wanakuja kuwa rounded up you.
Hey, damn, you guys, kuna shule zingine
Hiyo ni philosophy sasa ya masomo.
hii ni philosophy. So imeendelea vitu more mpaka kuna,
Oh, so iko na maparagraph, naona iko na maparagraph you guy.
yeah, so kuna paragraph mpaka kuna paragraph ingine iko security and visitors protected by an hii cheki ni unajua unaweza kuwa pale ume login uone maparo wameland na airport, uko like I need to go and steal there.
Yeah.
So security and visitors protected by an electric fence. Audi hata kuendelea, unaiachia tu hapo, uko like let them learn.
Just in case you want to.
Shit, yo, you guy. Damn. Hey, wow.
Manze kuna machua hapa nje.
You guy, let's work hard, you guy.
Manze wacha tufanye kazi kwa bidii at least watu wetu waende Turi you guy.
Yeah, you guy. Mpaka vile Andrew, nani kwa ameniambia, yeye anakuwa ameniambia juu. You two, it's a neighborhood. Haikuwa ki St Andrews Turi, ni St Andrews alafu kuna kakoma kadogo. Ni vile tukaonagi ni kakoma
Oh.
Turi.
Turi.
Yeah.
Turi.
Turi.
You guy like,
Sinaona kushow hizi chuo.
Unajua ile Maina Wanjigi is just one word. You
Yeah, jo.
Yeah, you guys.
guy, there's no full stop, there's no apostrophe, it's just
You guys found out after kutafuta sana.
yeah.
Hata nimezoom you guy. Nini yao ifunguki poa. So they changed, they chased away the boys. Yeah, that's yeah.
Oh, now there's a girls' school.
Yeah, of course, Rapture atakupatia explanation.
Oh.
They chased away the boys.
Nini?
So, but I don't know kama hii motto ni ya ili apply wakiwa hapo, but Rapture can't remember. And in work lies peace.
Yeah. You oh. Damn. You no, unachekio? Sikia, in work lies peace.
In work.
Unajua kwa nini? Racha. Everyone who goes to that school will never need to look for work. There is work for it. Unajua hizi zetu za like school motto, hopefully you get work. Like yeah, yetu ni serious. So you guy, kwa nini nafikiri maboy alifukuzwa?
Manze, Ni sababu nini, neighborhood zote zile ziko around hiyo chuo ni za poverty. So walikuwa wanaleta insecurity you guy. Wanaleta insecurity mbaya sana because kuna time nilikwambia flag iligo missing. Kulikuwa baka na project ya rabbit ziligo missing. Ilikuwa project ya raiyaa za form 4 ya agriculture.
Oh.
Rearing rabbits you guy. Ziliibiwa.
Oh, so nini yenyu sasa ili.
Eh? So I think waliona maboys hiyo area si area ya maboys. So wakawafukuza tu. Kubaki madem juu raiyaa zinakuja kuiba.
Oh.
Zingine unasikia ma alumni. Ma alumni wanatafutwa kwa most wanted list ya Kenya.
Unaona like hauwezi ambia.
You guy nini, mapicha zikitokea ati wanted man.
Wana score big.
Unasikia alikuwa Maina Wanjigi, Maina Wanjigi. So wakaona haina haja.
Damn.
I think ndo maana wakatoa tu maboy. Sasa Maina Wanjigi ni chuo ya madem.
Okay. Lakini mi nafikiria mtu anafaa kuopen chuo kama Maina Wanjigi, alafu unaandikia pia the same shit hiyo kama hiyo St Andrews Turi about us.
About us.
About us.
Yeah, alafu unachikia we strive and endeavor to end generational curses. You get that? You get it? Umeenda pale ni to end generation poverty imekuwa mob mpaka wako like, at least raya moja kitoka na C, he just might be the one to end generational.
Yeah.
Because pata mse kama Matrax, mse alienda chuo kama St Andrews Turi akibonga juu ya generational curses. Lakini sisi unajua tutapata tu na random day uko like generational curses, my great grandfather went through it.
You guys waga lazima tuwalaumu.
Juu, yeah, juu sometimes poverty inakutandikanga uko like, where did it come from?
Yeah. Yeah.
Mpaka unaenda unauliza nani, mapero, so guka alikuwa nadu? Now, you are trying to trace Yeah, jo.
Yeah, pale ilianza, you guy. You guy unaonyeshwa like the grave site ya your great grandfather. Sema like, I need to talk to him alone. You guy unaenda pale. Unaenda pale watu deki unakojolea hivi. Unaikojolea uko tu, the only thing you need to use was your penis. Unakashake mara kadhaa, unakarudisha. Because you guy like
Juu mimi naye sinaga hiyo story ya generational. Juu Grand Mbuyu walikuwa na shamba ocha. So walikuwa wadosi standard za hiyo miaka.
Yeah.
Unajua standard za hizo miaka. So I think imeanza tu na mimi. My generation.
You get,
Sipendi kuwekelea grandfather.
wewe ndio utakojolewa siku moja.
Hey, you guy.
It's a brand new.
Because watu wengi wataanza kuniambia, mbona uliwacha shamba reserve ukatuzalia Nairobi?
Yeah. You get itabidi.
Okay.
Hapo ndo mahali kazi zilianza.
So poverty huko kwenu iko na strands. It's a new strain.
Yeah, iko like,
It's a new strain.
Yeah.
yeah, but vile tumesema like education ni, for different people it's different things. For most of us ilikuwa ni a weapon, you guy, ni a
Yeah.
Yeah.
weapon. But pia Ian alikuwa anatupatia story ingine interesting ya like the new kids, eh? Vile new kids siku hizi wakifunga shule the last day lazima wabebe snacks, eh?
Yeah. Oh, ni interesting phenomenon. Ati closing school is supposed to be, enjoying ati umekuwa pamoja nyinyi na term.
Yeah.
But nikakumbuka sisi closing day, you guy, it was full of fights kwanza. Kuna raia inataka kufunga na wewe.
Imekuwekea wanted.
Yeah, jo, ni violence.
Wakaka wanted, you guy. Alafu wanted ilikuwa serious 'cause kuna time kwa mnaekeleana kakitu kanaekwa hapo.
Kama hapa. Yeah.
Kaguze jo buda. Jo kikaguza,
Unakagonga you guy kanaanguka.
It's on.
Yeah, alafu unajua ilikuwa ka serious 'cause mkisurroundiwa na dudes, you can't be the bitch, you get. So utaki kukaguza.
Yeah.
Lakini raia ziko na nini softy? You get utatandikwa jo.
Yeah, Joe.
Yeah.
Yeah. So of course watu hii siku hizi wanaambiwa ati naonanga hapo chini ka newsletter kametachiwa kwa diary, you guy. Naambiwa ati we are approaching nini, tunafunga chuo on such and such and such date. Please buy your kid some snacks to share with the rest as we enjoy.
Oh, to share with the rest.
Yeah.
You got me.
Huh. So
The life I used to live, you guys not share with anyone.
mi nilikuwa nakumbuka alikuwa nabonga na mama, namwambia, because we went to the same school. Nakwambia unakumbuka siku zetu tukifunga chuo jo. Si tulikuwa nabeba jembe juu kulikuwa nini, jobs zilikuwa nini distributed.
Yeah.
Kuna wale watu wanapanda maua because we were trying to beautify the school. Alafu ile playground mlikuwa mnachezea, kama kuna nyasi of course ilikauka ama ikakuwa nini uprooted, mnairudisha, you guys. So kila msee amekaa mna nyasi kwa paper bag kupanda, you guys. After that muoshe madaro.
This is on the last day.
It's on the last day, you guys. No, the day before. Hiyo ndiko tuna share work duties, you guys. Si snacks.
Oh, okay. But unajua one thing lazima tuseme juu ya Ian hapa.
Like,
Ian, you're doing well, you guy, because right now your kid knows what a snack is.
Yeah.
Because Rapture, sisi tukigrow up tunajua snack ni nini.
Yeah. Sisi hatukuwa tunajua snack ni nini. You get hata mandazi mimi nilikuwa nakuja kujua mandazi ni snack nikishakuwa mtu mzima.
Yeah.
Sikuwa najua mandazi ni snack. Mimi nilikuwa najua mandazi ni chakula cha asubuhi.
Yeah. Na hata jioni, you guy. Hata ikibidi jioni, unajua tu mandazi ni chakula,
Mandazi ni chakula.
biskuti ni chakula.
You guy biscuit. Mother alikwambia alibuy box ya nice.
Yeah.
Ilikuwa inafungiwa na kufuli kwa kabati. Tulikuwa tunakula yote ama 3/4.
Yeah.
Hata kitoka kazi biscuit zilienda wapi? You guy tulikuwa tunaichukua tunaidip kwa maji jo.
Si hata chai.
Juu umeitafuna mpaka imejaa kwa meno. Unajua biscuit ilikuwa inabaki kwa meno. Ilikuwa inabaki ugali. You guy umeitafuna imejaa kwa meno, sasa mnaanza kudip kwa hapa.
You guy know, man. Poverty, man.
Hata akikuja anakuambia fungua mdomo. You guy biscuit zimepangana huku kote jo. Unaona wao mbaya. Sababu yeye alikuwa anataka tuikule kawa lami. Ile 2 biscuits and then iko tu hapo hivyo mguzi.
Yeah. Ati mnaiangalia.
Kila
You guy najuaga hizo jo.
you guy unajua ati mnaangalia hata matunda alikuwa anabai kama tunda and then tukacheki cheki tusikule kiraya nikaa ghetto.
Ati kakue decoration kwa hao.
Decoration.
Like
You guy hiyo machu.
Kanaitangwa fruit basket.
kama ni orange half, kama ni banana half, kama ni maembe pande moja.
Yeah. Yeah.
Ai.
Ian, lakini ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Eh?
Umesikia hiyo? Ati fruit basket in the ghetto hii. Ati kako tu hapo.
Zizi alikuwa anabuy tu machungwa kama tutatu. So anataka tutoe machungwa, unajua mnaweza gawana kiraya. So hizo zingine zimewekelewa juu ya kabati. So we brain yako yote iko kwa hiyo machungwa inafanya nini hapo juu? Hiyo machungwa inafanya nini?
What is he doing there?
Kuna machungu.
Alafu mother anatuambia msikule machungwa. Sawa, msikule. Sasa tunashindwa mbona tunaambiwa tusikule machungwa na tunasikia njaa you guy.
Yeah. Because ushai notice kitu moja na poverty. Ukiwa poor, mtu waga hungry all the time.
Yeah.
Na inakuwaga serious design ile ya like 24/7 uko hungry, uko always ready for a meal. Na nilikuwa nakaa mnaifikiria naonaga ni kama ni tumbo. You guys, tumbo yako waga haikutrust. Like, this dude is trying to kill me. The tumbo yako like, this is trying to kill me.
Yeah, jo.
So I'm going to make noise still. I'll show him I'm hungry. So you guys ushafit tumbo, lakini bado tumbo yako jo bado iko na ina throw tantrums bado jo. Yeah, jo. I think ni hivyo 'cause haimekigi sense vile mtu akiona kaa hauna do mtu waga na njaa sana jo. Yeah.
Kaa una do manze, hata hufai kupitia place chakula inanuka sana.
Yeah.
Juu yani kuna vile mdomo huwaga inajaa tu mate mpaka unashindwa kubonga. Juu kuna time nilikuwa napitia Isich, nasikia harufu ya njiva you guy. Nenda nikitema mate juu imejaa kwa mdomo.
Yeah.
Nashindwa what a gwan jo. Raya zingine
Alafu ushai notice hiyo time inamwagikanga at a very fast rate. Like ukiwa kwako na unasikia njaa na usikie chakula inapikwa, yes, kamate kataanza ku, lakini si mob jo.
Brain inakuambia it's only a matter of time.
But ingine inakuwaga jo umeenda pale, alafu sasa shida ni unapata unabonga na raya, unataka ikupatie at least blink ndio meze uanze fresh reproduction. You guy hakuna. Unabonga nayo jina kuangalia, alafu unapataka juu the same thing unazaishia kwa raya ikuuliza like, hey, buda ndio nadishi jo, unadai chochote, useme like the respectable thing what my mother taught me over 30 years ago is always say no. Unajua mother zetu walikuwa wanatuambia ukienda place yoyote sema no.
Yeah.
No.
Yeah.
So umeenda pale jo, raya na dishi jo, kamate jo kameanza kukaa jo, unataka tu that opportunity. Hayo time ndo mtu semaga, that's why inakuwaga very prudent. Yeah, Ian, ukiulizwa unataka chakula sema no, but always insist on the water. Rapcha, si ndio? Water ndio opportunity yako ya kumeza mate jo.
Saidieni na maji.
Mi nataka tu maji peke yake. You guy ni ya kuosha na kurudisha mate huko ndani like
Alafu unajua pia majirani walikuwa wanajua. So ukishasema tu no, walikuwa wa insist.
Yeah.
Hiyo utakula. Ukishasema tu no, sawa, haina shida, you guy anaendelea.
So kwa hiyo time insist on the water, ask for water. Hiyo time
Sijui kama ushaisema no, alafu anasema lakini unajua sisi hatuwezi kula kama unatuangalia. So ni ile in protest, juu anakusoma tu. Juu unajua lips za mtu ako hungry jo.
Yeah. Yeah, you get there.
You guys, they are dry jo. Juka ushaiekewa dishi alafu unamaliza mbele yao. Ulikuwa umesema no. Unajua inakuanga very awkward.
Yeah. Ndio kwa pale kwa. Akusha notice. Rapcha, kitu kingine ukitaka kujua hata I think education in Kenya inafaa kuwa re-studied.
Yeah.
History sio mogale. Have a balanced diet. Ushai notice you get ukiwa poor. Mtu jalikani balanced.
You guy hakunaga balanced.
Unakula tu.
Hakunaga
Hakuna
Actually mtu balance ni kule sahi
you guy.
Yeah. Yeah.
ama ni kule yote ni distribute ama ni kule yote sahi.
Yeah.
You guy unajua sisi tulikuwa tunakula chapo na uji.
Oh, starch and starch.
You guy tulikuwa tunalipua. Jo mother anasema hiyo ndio utashiba. Uji na kushika vizuri alafu chapo.
You get unaona? Ni carbs.
But
You guy na unoni. Hii shit yote suka mtu nanona inakuwaga hivyo.
Haunoni you guy.
Like I think hata inafaa kuwa nini ile. Inaitwa like a weight loss regime. Alafu unaulizwa the first question ukijaza, are you poor?
Yeah.
Ukitik yes, uko like
Yes. Eat anything.
eat anything.
Be gluttonous.
You go na dish haunoni.
I will only cause
You get mawazo. You get vile sema usemaga ati Ati sex starts in the brain. You guy being fat uanza hapa.
Sawa.
Kuwa fat ni kama nini, it's like an erection, you get. If this is hii tayari iko tu poa.
Juu ukosagi raya tu fulani, hata ukienda ocha ukosagi tu raya fulani, watu wanasema huyu anakulanga sana na hata anoni, unashindwa kwani food inaendaga wapi?
Uko sawa. Yeah. Ni shida jo, you guy.
Because raya ziko zina prove hii raya ukula. Juu kuna raya fulani ocha nilikuwa nasikia inaweza maliza kale kaunga kadogo, kale ka 1 kg kasembe, but raya yenyewe ukiicheki unashindwa, ai, ile inaweza maliza kweli?
Yeah. Yeah.
Juu mimi nilikuwa na expect ni raya iko na kitambi, ni raya iko slim kabisa. Naambiwa, huyu anakulanga sana. So nilikuwa namcheki naona hii raya jo labda iko na condition fulani ya kukosa kuna.
Yeah. Yote ukikamu notice, most dudes unaona after their first job. Usha notice?
Yeah. Hapo ni
Like most dudes unaonaga dude imepata, nani alipata job? Unapata na raia like, buda siku hizi umenona. Raia ijaongeza diet, it's the same diet. Because it's if hata he's eating less, lakini ana weight.
Yeah. Yeah.
Because brain sasa imerelax. Unakaa ile time ukilala jo brain yako iko na mawazo, poverty is going to kill us.
'Cause
You guy fat iko kwa stomach yako inaba.
You
Inakuwa
Iko,
get
pale.
yeah. You guy iko like, you get flat stomach. You get.
Digestive system yako is so I leave anything in absorb kila juu, kwa sababu unajua unaweza dishi hivyo kama vile unasema wasi wengi waanza kunona wakisha get salary ya kwanza.
Yeah. Yeah.
You get unajua umedishi, tuseme ulikuwa unakata kalesa, you guy. Unatoka maybe Isich hadi Pango mguu.
Yeah.
But sasa unajua hii food inajua like let's store this energy for later. Hii raia iko imejiami na trekking asubuhi.
Yeah.
Lakini ukiget job unajua unaingia pale kwanza unachagua macho.
Yeah, uko zile za. Yeah, guys. So
It starts in the mind. I think hata hunger, you guy.
it starts in the mind, you guy.
Unaweza dish na bado you're still hungry.
Yeah.
Kwanza kama unajua unaenda kulala njaa. Unajua kuna vile unajuaga.
Yeah.
Unajua nime hustle jo sina heni. So before ulale, hata by the time unaenda home, unaanza kufikiria sasa ndakunywa maji moto ama ndafanyaje ndio niweze kulala njaa.
You guys hiyo strategy yako ya maji moto kaskorong, nani aliback pia? I think Lois Baraza kiwa masai za US aliback. Alisema jo it's a strategy. Mimi sikuwa najua juu yake. Yeah, maji moto husaidia.
Huko unajua you guy maji moto mother alikuwa anatupea. Mnaipiga saa zile tu mko like 5 minutes before mdoze. Hiyo joto jo inajaa kwa tumbo, you guy unapata usingizi. So unaweza amka mapema kutoka 5, juu usingizi ita lost mapema. Kama hujashiba usingizi inaweza lost hata 4, you guy.
Oh. Ile Swahili phrase wanga tumbo joto ama?
Tumbo joto.
Umaanisha?
Sijui inamaanisha nini.
Yeah, jo, because I think inamaanisha tu life agwanta ya.
Eh? Oh, inamaanisha life ni gwan.
Inamaanisha yeah, life in agwan.
But hiyo strategy mother ndiye alikuwa anatumia maji moto, anasema kunyweni maji moto alafu mjiwekelee.
Yeah, but still ukistick na education you get una feel nini juu ya ka chuo inatoa ma students wanapata E? Wewe strategy yako inaweza kuwa nini?
You guys, strategy yangu tu ni at least fees ikue hata kama ni half.
Okay.
Tuambiwe tu tunalipa school fees nusu. Tuambiwe wale kama unajua watoto wako, unajua unaweza kuwa mzazi, unajua maparo wengi unapataga kwa maslums. Paro wako na watu ikawa 6 ama 7.
Yeah.
Wengine washamaliza chuo. So kama watu kama watatu, you guy wametoka na E. Si ukileta wengine una negotiate na AD.
Unajua tu education. Yeah, Ian,
Una negotiate na AD.
unajua tu the generational curse is here to stay, eh?
It's lacking.
Yeah.
You guy unaingia tu kwa ofisi, mwalimu mkuu, tumefanya experiment na watoto wangu watatu.
Because
Wewe mwenyewe umeona mmekula, sijaleta shida na mmekula fees na wote wako nyumbani jobless sababu ya grade. Hao watatu wa mwisho nikatieni hata kama ni nusu.
Mbegu yangu ni mbaya. Una take responsibility.
You guy, tunajua outcome mwalimu mkuu.
Yeah.
Tunajua vile nikatie tu you guy, and then sasa mode pia anaamua kukata.
Yenye kuzea mwenyewe pia anafundisha vibaya. I think pia unafaa unatandika na unapuliza. Uko watoto wangu wanafanya vibaya, wewe pia si mwalimu mzuri. Iko na kabala sawa. But wacha tupange nini? Dreams zetu, like Ian, what was your dream ukianza chuo?
Mi kwa nataka kuwa engineer.
Okay. At what point did you realize?
You are aiming too high.
You guys, yo, when I couldn't, when the math stops mathing.
Oh, maths ndio ilikuletea shida.
Juu after engineer ilikuwanga ni accountant. Unajua msi anacheza na figures. Juu unajua wase wengi walikuwa wanataka accountant cause accountant hufanya
Yeah, count some money.
until tu na do, si ati kucount ama kufanya nini.
Yeah.
Hata tuko najua like una need kuwa better at what.
Yeah.
Ulikuwa unataka tu kuwa accountant. After that nilikuwa nataka kuwa manager, you guy.
Okay.
Telling people what to do. 'Cause ulikuwa unajua, you can be a hotel manager, you can be just a manager nini.
So unasema wewe ndio ulifanya watu wakaanza kuitwa general manager.
Yeah, you guy. Si ulikuwa unajua kuna manager na general manager. Yeah, of course. And after that, ikakuwa, you guy, ikakuwa just want to leave, you guy.
Okay, bora uhai. Okay.
Yeah, bora.
Okay. You just want to manage your life.
Yeah. Welcome to my YouTube channel.
See, yeah. You just want to manage your every day to day.
Yes, yeah, just want to manage you.
Yeah, so Rapture, 'cause mimi kwa watu wanashindwa, like I really wanted to work, nilikuwa nataka kuwa banker. That was like one of the things I wanted to do. At some point pia I wanted to be a pharmacist, but that was never, I loved numbers from day one. Mi dhafu haikuwa kuwa shida. So I wanted to be a banker, but of course I took some wrong turns in life. You guy?
Mimi zangu zilikuwa zina change. Nikiingia standard 1 nilikuwa nataka kuwa pilot. Nakumbuka tulikuwa tunaulizwa, hata tulikuwa tunaimba kama wimbo. What do you want to be when you grow up? Naanza Francis pilot, nakuja kwa nani? Doctor. You guy, kufika standard 4, things were smelling my way. Things were smelling. Nikatoka hapo nikaingia doctor, nikaanza kusema tu doctor nikijuanga tu hii nasema tu just in case nipite mtia. By the time nafika standard 6 7, you guy, nilikuwa mechanic. What do you want to be when you grow up? Mechanic. You know, naona nimebakisha only one year nimalize chuo na nimekuwa nikichimba kutoka standard 1.
Alafu you guy, what's interesting, at some point ulienda up ukiwa na alikuwa anaitwa Githambo na ukakuwa mechanic.
Jo.
That means at that specific moment ulikuwa una live your dream, eh?
Nilikuja nikakuwa mechanic.
It dawned.
Nilikuwa na live my dream. Nilikuwa na live my dream. Juu raiyaa mingi zile drop out. Kuna raiyaa zilifika standard 7. Mi ile time nilikuwa nasoma, sasa naona watu hiyo wanasoma wanamaliza, mpaka watu wajinga. Ile time mi nilikuwa nasoma, ilikuwa wewe mwenyewe unajigauge. Unaona mi yenyewe ni mjinga. Madhako anakuambia chukua bag uende shule. Naambia mi siendi. Siendi shule tena. Because unajua kitambo ukiwa mjinga ulikuwa unachapwa. Siku hizi unajua unaongeleshwa.
Yeah.
So kuna raiyaa zilikuwa zinavunjwa tu every day mpaka anafika standard 6 anasema mimi sipigwi tena. Hesabu sijui. Unajua.
Kiswahili. Yatiki lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.